Sisi tunasema BBI hatuna shida naye, manake katiba inatakana kubadilishwa kila wakati, once in a while, kulingana na vile iko. Lakini for now, kulingana na situation yetu ya Kenya vile iko, mimi naona BBI is not a priority, manake economy yetu ni mbaya, tena ikaharibiwa zaidi na hii ugonjwa imekuja ya corona. Kwa hivyo wakati huu itulie kidogo, serikali iangalie, one masilahi ya Wakenya imekuwa mbaya, biashara zetu zimeanguka kulingana na ugonjwa ile ilikuja. Watoto saa hii ni shida mashule, deski hakuna, maski hakuna, wazazi hawana pesa ya kulipa school fees, manake ile biashara ndogo walikuwa wanafanya pia haiko. Kwa hivyo sasa BBI is not a priority, inaweza ngoja kwanza tuinue economy yetu, watoto washetro mashule kulingana na ile situation iko, vijana wapate kazi kwanza. Tunaambiwa vijana watapewa grace period ya kuweza kulipa ushuru kwa serikali. Nauliza hiyo biashara wako naye? Unajua kwanza tujiulize hiyo biashara wako naye in the first place. Inatakana sisi tuwasaidie tukiwa serikali wapate capital, wafungue biashara, alafu sasa watalipa ushuru baadaye. Lakini for now unawaambia utawapatia grace period ndio walipe from where? Hawana hata chakula kuwekelea kwa meza ni shida. So tusaidie hiyo situation saa hii, then from there tutafikiria maneno ya BBI, maanake BBI haina haraka yote. Tunaweza kuifikiria, yani tunaweza kufanya kuchange katiba after some time, wakati ile situation itakuwa inaruhusu sisi. Sasa mimi nilisikia president wangu ambaye napenda sana, Uhuru Muigai Kenyatta, juzi alisimama kwa majishi kule Western, akasema Mount Kenya region na Kalenjin haitatoa president tena. Sasa mimi nauliza mama county, nikiwa nilikuwa nataka kusimama president, sitasimama manake mimi mtu wa Mount Kenya region. Wale wengine yani sasa tumefungiwa milango yote. Hiyo hakusema mzuri, manake sisi pia tunataka kuendelea kuwa kwa uongozi, tunataka kuwa na president from Mount Kenya region na kutufungia nje, na hakusema hivyo wakati Kibaki alimwachia, hiyo ni mbaya. Na saa hii anasema hivyo manake yeye anaenda retire. Sasa ukienda retire unafungia wale wengine milango kwa nini? Mi kwanza amenikosea, manake mi amenifungia na niko na mipango ya kusimama president wa hii Kenya miaka ingine inakuja.